Anaitwa Joseph Lomayani, ni katibu wa hospitali. Nimesoma risala hii kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya Mbozi Mission. Taarifa ya kituo Januari Disemba 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2024, kituo chetu kimetoa huduma ya malezi kwa watoto wapatao 12. Jumla ya watoto wawili walijumuika na Wasamaria wema waliowasili na mmoja mchanga alifariki dunia kwa ugonjwa. Na kwa sasa kituo kimebaki na watoto wapatao 9 ambao 6 ni wa kiume na watatu ni wa kike. Katika watoto wote walio kituoni, wenye sifa za kuwa masomoni ni 7, ambao kati yao watatu wako shule ya msingi na wanne wako shule za awali. Aidha, watoto wawili hawana uwezo wa kusajiliwa shuleni kutokana na changamoto zao za ulemavu wa akili na viungo. Uongozi wa hospitali unaendelea kuwasiliana na mamlaka zinazohusika ili watoto hao watafutiwe vituo maalum vya malezi ambavyo vina miundombinu rafiki kuweza kujifunzia na kusaidiwa kutokana na hali zao za kiafya. Wafanyakazi. Kwa sasa kituo kina wafanyakazi wapatao 5 wenye mafunzo maalum ya malezi ya watoto kutoka Chuo cha Huruma Moshi Kilimanjaro. Miradi ya kituo. Kwa sasa kituo kina mradi mmoja tu wa mifugo. Kituo kina jumla ya ng'ombe watatu wa maziwa ambao ni maalum kwa ajili ya matumizi ya watoto. Kwa niaba ya uongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mbozi, management ya hospitali ya Mbozi Mission na wafanyakazi wa kituo, tunapenda kutambua na kushukuru mchango mkubwa wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kiserikali, idara za serikali, madhehebu mbalimbali ya kidini, vikundi na watu binafsi waliofika katika kituo chetu kwa misaada yao ya hali na mali. Misaada hii imekuwa chanzo cha mafanikio makubwa ya kuendelea kutoa malezi ya watoto hawa kwa upendo, amani na kwa ufanisi mkubwa. Tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kituo chetu tuna changamoto chache ambazo ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni ukosefu wa mafunzo kwa watumishi. Watumishi wa kituo hawajapata mafunzo elekezi na mafunzo ya marudio, yani refresher training, kwa muda mrefu, hali inayosababisha kukosa mbinu bora na mpya za malezi kulingana na miongozo iliyopo. Ukosefu wa miradi ya kuzalisha mapato, hali inayosababisha kituo kuwa tegemezi kwa wahisani na kwa hospitali. Lakini pia bima za afya za watoto kukaribia mwisho wa matumizi mwezi Januari 2025. Watoto wenye ulemavu kushindwa kuendelezwa kielimu kutokana na hali zao na watumishi wa kituo kutokuwa na ujuzi wa kutoa mafunzo kwa watoto wenye changamoto hizo. Mipango ya mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, management ya hospitali kwa kushirikiana na Kanisa la Moravian Jimbo la Mbozi inaandaa mpango wa kuendeleza watumishi wa kituo kielimu kwa kuwapa semina na mafunzo elekezi. Hadi sasa mtumishi mmoja amepatiwa mafunzo ya muda mfupi iliyotolewa na Wizara Mama. Uanzishwaji wa miradi ya kuzalisha fedha kama vile duka la bidhaa za nyumbani na upanuzi wa mradi wa mifugo. Lakini pia ukarabati mdogo wa jengo la watoto ambalo kwa sasa limechakaa ili liweze kuendana na mazingira bora ya malezi. Mwisho, kwa niaba ya watumishi wote wa kituo, uongozi wa hospitali pamoja na kamati tendaji ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mbozi, tunapenda kuishukuru tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na wenye Ulemavu, Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mkuu wa Wilaya ya Mbozi kwa kuendelea kusimamia serikali katika kuhakikisha makundi maalum ikiwepo watoto wanaopatikana katika mazingira magumu wanapata huduma stahiki za malezi na huduma nyinginezo za kibinadamu. Mwisho kabisa, management ya hospitali ya Mbozi na uongozi wa kanisa tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa watoto wote watakaoletwa katika kituo chetu watapata huduma stahiki za malezi na huduma za kiroho na kimwili ili baadaye waweze kujumuika na jamii katika kulitumikia taifa. Pia tutaendelea kutoa huduma elimu kwa jamii kuondokana na tabia za ukatili dhidi ya watoto ili kupunguza ongezeko la wimbi la watoto wa mitaani. Yakobo 1:27 anukuu, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Kupitia taarifa fupi mlioiwasilisha, yapo mambo kadha wa kadha ambayo mmeyaainisha kama changamoto. La kwanza, mmesema kwamba kuna changamoto ya mafunzo kwa watumishi wetu, lakini mmeenda mbali zaidi, mmeanza kuchukua hatua kwa kushirikiana na serikali. Yupo mhudumu mmoja mmempeleka kwa ajili ya kupata mafunzo. Hili liko wazi, mambo yanabadilika. Ni vema na sisi tubadilike, twende sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tumelibeba kama serikali, kama ambavyo tumeshirikiana kwa huyu mtumishi mmoja, si lazima watoke waende kule vyuoni. Bado tuna uwezo wa kukaa na kukubaliana na kutengeneza utaratibu wa kuleta wataalamu kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye maeneo yetu haya hapa hapa Mbozi au hata hapa kituoni. Lakini pia meeleza changamoto ya miradi kutoimarika ya kiuchumi. Na mradi wa ufugaji wa ng'ombe, lakini pia na mradi mwingine wa biashara nafikiri ya duka kama sikosei. Kwenye eneo hili naomba nitoe rai, pesa zipo na watu, na wapo watu ambao ni wazito kidogo kutoa kama hawajashtuliwa. Tengenezeni mpango, sisi kama serikali tutawaunga mkono. Tengenezeni mpango ambao una bajeti ndani yake. Kama ni mradi wa ng'ombe mnataka kuimarisha kwa kiwango gani? Mnahitaji mtaji wa shilingi ngapi ili muingize kwenye ule mradi? Lakini ninapoenda kuhitimisha hotuba yangu, naomba nikazie mambo machache yafuatayo. La kwanza, kuendelea kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum katika maeneo yetu. Kama nilivyosema awali, kila mmoja ataniunga mkono kwamba makanisa yetu, dini zetu, madhehebu yetu yameendelea kufanya kazi kubwa katika taifa letu ya kuisaidia serikali kuwabaini, kuwaibua watoto ambao wana mahitaji maalum, ni pamoja na kuanzisha vituo kama hiki kilichoanzishwa. Niwaombe tuendelee kushirikiana na serikali na wananchi katika maeneo yetu kule tunakoishi, kuendelea kuwaibua watoto ambao wako kule majumbani hawajaletwa kwenye vituo kama hivi, ili waweze kupata huduma kama ambavyo hawa wanapata huduma za msingi ikiwemo huduma ya elimu. Pili, naomba muendelee kuiunga mkono serikali katika zoezi zima la kuwahudumia watoto hawa kwa moyo. Hii kazi ni wito. Naomba niwapongeze sana mama zangu ambao mnafanya kazi kubwa sana ya kuwalea watoto wetu hawa. Msingekuwa na moyo, msingeweza. Mnaifanya hii kazi vizuri, watoto wana amani, wanacheka, wana furaha kwa sababu mnaifanya kwa moyo. Endeleeni na moyo huo huo. Wakati mwingine duniani hapa mnaweza mkapewa mishahara kidogo na zawadi kidogo, lakini Biblia inasema mahali roho yako itakapokuwa ndipo hazina yako ilipo. Haya mnayoyafanya kwa hawa watoto, mnajiwekea hazina mbinguni. Hazina yenu mtaikuta mbinguni, ya duniani yanaisha. Msife moyo. Mnaweza mkakumbana na changamoto mbalimbali mnapotoa huduma kwa hawa watoto. Mengine tunasema asante Mungu, kwa sababu unafahamu kwamba safari yako bado inaendelea, na mwisho wa safari yako ni kule ambako kila mmoja lazima ataenda. Tuendelee kumwombea rais wetu, anafanya kazi kubwa katika taifa letu. Tumeshuhudia mambo makubwa na ya ajabu ambayo ameyafanya kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Ni pamoja na hili ambalo kwa kweli mimi binafsi ndo nimelishuhudia kufanyika kwa kiwango kikubwa mwaka huu.
Leo tuko hapa Mbozi, lakini zoezi hili tumelifanya katika wilaya zote za mkoa wa Songwe, nikimaanisha wilaya ya Momba, wilaya ya Ileje, wilaya ya Songwe. Leo tunahitimisha kimkoa hapa Mbozi. Hebu imagine kama tumeweza kulifanya huko kwenye wilaya. Tuna wilaya ngapi? Zaidi ya 137. Tuna halmashauri zaidi ya 184. Maana yake ni nini? Wameguswa watoto wengi sana katika taifa letu kwa kipindi kifupi, wenye changamoto za mahitaji maalum. Naomba tuendelee kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan ili kwa kipindi kijacho aweze kutufanyia mambo makubwa zaidi katika taifa letu, hususani katika mkoa wetu wa Songwe.
Wakikumbuka kwamba baba yetu, babu yetu, mkuu wa mkoa amekuja kututembelea na kutusalimia leo. Tunapoanza mwaka mpya kesho, wataiona furaha pia pamoja na sisi wazazi wao, hasa kupitia mkuu wetu wa mkoa wa Songwe. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tutupelekee salamu zetu na shukrani zetu za dhati kwake, na kila la heri mheshimiwa.